Ya siku ya leo ambayo Mungu ametupa tena nafasi ya kuwepo tena maeneo haya kwenye malango haya.
Ndiyo. Amen.
Ni kweli hapa sio kanisani moja kwa moja, lakini maandiko yanasema kwamba walipo wawili watatu, anasema nipo na mimi nipo katikati yao.
Amen.
Ni Yesu anasema kwamba walipo wawili watatu, anasema na mimi nipo katikati yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunamshukuru kwa Mungu kwa ajili ya siku ya leo, kwa ajili ya Jumatano ya leo ambayo tumeweza tena kutana malangoni hapa kukusanyika kwa ajili ya kufanya ibada, kwa sababu tunajua ni kibibilia, maandiko yanasema kwamba ni watu ambao walipatikana kila siku hekaluni na majumbani mwao wakiumega mkate.
Amen. Amen.
Kwa tunajua kwamba tulichokifanya neno la Mungu ni kweli, tunaweza tukawa sio wengi, tupo wawili, tupo mimi na huyo ambaye anashuti kamera ambaye anasema ameni, lakini tunachojua ni kwamba tumekusanyika kwa ajili ya Mungu, tupo kwa ajili ya kupeana hamasa, kuhamasishana namna ya sisi kuendelea mbele.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli kwamba mageto kama haya kuna vijana ambao wanatumia kwa ajili ya kufanya umalaya, kuzini, lakini sisi kama vijana tulio upande wa Mungu tutatumia mageto haya kulitia jina la Bwana, kulitaja jina la Mungu, kumwomba Mungu, kuhamasishana, kufundishana, kuelekezana vile tupasavyo kuiendea, kwa sababu andiko langu ni la siku zote kwenye kitabu cha Zaburi, ile kitabu cha Zaburi, tusomeane hapa kitabu cha Zaburi tusomeane hapa.
Amen. Ndiyo. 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 Kweli. Ndiyo. Ndiyo. Amen. Amen. Kweli. Amen. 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 Amen.
Mungu anasemaje? Maandiko yanasemaje?
Amen. Amen. Amen.
Muona maandiko yanasemaje? Ile Zaburi 119, ile 119, 119 nasemaje?
Amen. Ndiyo. Amen.
Anasema 119 mstari wa 9.
Ndiyo.
Haya mageto ambayo vijana nawatumia vibaya kufanya vitu vibaya vya ovyo, sisi tutatumia kufanya ibada. Kitabu cha Zaburi ile 119 mstari wa 9 anasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake.
Amen. Isafishe njia yake.
Anasema ni kwa kutii akilifuata. Anasema ni kwa kutii akilifuata neno la Mungu.
Neno la Mungu.
Anasema neno lako, neno la nani? Anasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake.
Kijana aisafishe njia yake,
Anasema kwa kutii akilifuata neno lako.
akipata neno lake.
Jinsi gani? Maanake hapa ongea na kijana peke yake, hapa aongee na vijana peke yao, anaongea na mtu yoyote yule kwamba jinsi gani mtu mwanadamu asafishe njia yake, asafishe maisha yake, atembee kwenye njia ambayo mwisho yote haitakuwa na majuto kwenye maisha yake.
Amen. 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 Amen.
Anasema jinsi gani kijana, jinsi gani mtu, jinsi gani baba, jinsi gani binti, jinsi gani kijana wa kike wa kiume, jinsi gani baba mama asafishe njia yake.
Amen. Kweli. Kweli, kweli. Amen.
Anasema ni kwa kutii akilifuata neno lako, akilifuata neno la Mungu ambalo linaelekeza, linamfundisha mwanadamu mambo ambayo hataki kuyafanya, ambayo akisha yafanya yataleta hasara, yataleta madhara kwa namna moja ama nyingine.
Amen. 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 Ndiyo. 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 Ndiyo.
Lakini pia neno la Mungu linamfundisha mwanadamu afanye kile ama yale, kile ambacho akikifanya atajipatia faida.
Ndiyo.
Ndio maana kwenye kitabu cha Isaya amesema kwamba mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwenye njia ikupasayo kuiendea.
Ndiyo.
Ni njia gani hiyo?
Ndiyo.
Ni njia ya neno la Mungu, kwamba fanya moja mitatu, usifanye moja mitatu, kwa sababu ukifanya moja mitatu utapata hasara moja mitatu, ukifanya moja mitatu utapata faida moja mbili tatu.
Ndiyo.
Bwana Yesu sana.
Ndiyo.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana sana sana, sio kidogo. Tupo mahali fulani kwenye nyumba ya mtumishi hapa, kwenye chumba tu, ni chumba ambacho tunakitumia kufanya ibada, kuomba omba na kusema kweli ibada hapa tunaenda tu kuomba tu maombi tu fulani, tunaenda kuomba yao yataombeka, yataombeka, lakini sisi tunajua tunakusanyika, tunafanya ibada, tunakusanyika.
Amen. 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 Amen.
Lengo ni kwamba maisha yetu yafunikwe, yaongozwe na Mungu. Ile baraka ambayo tunaisoma kwa baba zetu wa Biblia iwe juu ya maisha yetu.
Amen. Amen.
Tukisoma habari za kina Petro, tukisoma habari za kina Yohana, ile za kina Yohana, vile ambavyo tunaona namna za badiliko ambayo ilikuwa kwenye maisha yao, namna za utukufu, uweza, nguvu waweza kuwa nazo ziwe juu ya maisha yetu.
Ndiyo.
Tuwe na ujana ambao kwa kweli mimi naona fahari sana.
Ndiyo.
Naona fahari sana sana sana.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Tupo tunafanya ibada.
Amen. Amen.
Sio kanisani moja kwa moja, lakini ni eneo ambalo mtu anaishi, tunafanya ibada, tumekufanya ibada kwa sababu ni maandiko anasema walipo wawili watatu, wawili, anasema wawili, anasema watumia.
Amen. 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 Amen.
Haina maana kwamba watumia ni vibaya, ni dhambi, sio dhambi, lakini anasema walipo wawili watatu kwa jina la Bwana Anasema hapana.
Amen. Amen.
Yesu anasema mimi nipo katikati yao. Nipo katikati yao, mioyo yao imefunguka, wananihitaji, wanataka, wanahitaji msaada wangu.
Amen. Kabisa. Amen, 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 amen.
Yesu anasema hapana, anasema nipo katikati yao, wasijali, ili mradi tu kama wamekusanyika kwa ajili ya Mungu.
Amen. Amen, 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 amen.
Bwana Yesu sana.
Amina.
Kwa katika kile ambacho wanadamu wanakitumia vibaya, lazima tutafuta tukitumie, tutafute namna yote kitumike vizuri.
Ndiyo. Ndiyo.
Hizi simu ni simu ambazo zimeharibu fahamu za wengi, akili za wengi.
Ndiyo.
Hizi tutatuma vitu ambavyo sisi wenyewe tunavyo.
Ndiyo.
Tunaimba tenzi, tutatuma tenzi zetu.
Ndiyo.
Tenzi zetu tutatuma kwa mapana. Hivi ni vitu ambavyo wote waliovifuata hawakuja kuaibika kwa namna yote ile.
Amen. Ndiyo.
Ndio maana Daudi anasema nimekukimbilia wewe nisiaibike milele.
Amen. Amen, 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 amen.
Anasema nisiaibike milele, niwe na ujana ambao hautakuwa na aibu. Niwe na ujana, niwe na maisha ambayo hayatakuwa na aibu kwa namna yote ile.
Amen.
Kwa namna yote ile, hata kama ni kweli naweza nisiwe na mali nyingi, lakini niwe na maisha bora, niwe na maisha ambayo Mungu alitaka watu wake wawe nayo.
Amen, amen Baba. Amen.
Namna za baraka, namna za neema ziwe juu ya maisha yao, zifunike akili zao, kuchukulia kwa mambo, wafanye vizuri.
Amen. Amen. Ndiyo.
Yani wafanye lolote ambao wanafanya, walifanye vizuri.
Ndiyo.
Mimi naona fahari sana.
Amen.
Namwomba Mungu atupe kuendelea.
Amen.
Alinde mioyo yetu, fahamu zetu.
Amina, amina, amina.
Mioyo yetu atupe kuendelea mpaka mwisho.
Ndiyo Baba, ndiyo.
Yaani kama ni duniani hapa kinawashwa vizuri, kinawashwa, kinawashwa mumu mitandaoni kinawashwa.
Ndiyo. Amen.
Hatutoi kama ahadi ama sio kama ahadi, lakini sasa Mungu akiona vema nisaidia, atusaidie.
Ndiyo. Ndiyo.
Lolote jema ambalo tunalijua hilo hilo tunanyoka nalo.
Ndiyo, ndiyo.
Hilo tunanyoka nalo. Mitandao hii imetumika kwa ajili ya kupotosha, kuharibu fahamu za watu.
Amen, amen, amen.
Na sio sema hapana, hii tutaitumia, tutatafuta kuitumia kwamba tusema hapana, haya sio maisha.
Amen. Amen. Ndiyo, ndiyo. Amen.
Haya sio maisha, haya sio maisha.
Ndiyo.
Watu wa Mungu, sio namshukuru Mungu. Tulikuwa wanafanya ibada na baada hapo tutaingia kwenye maombi.
Ndiyo. Amen, amen.
Maombi, maombi, maombi tu, maombi tu mazuri tu kabisa.
Ndiyo, amen, amen, amen.
Angalau masaa mawili yale yapigwe tu vizuri, yaombeka siombeke. Lakini sasa Mungu, sisi tumekusanyika, tumejua kwamba peke yetu hatuwezi.
Amen, amen, amen. Amen, amen.
Ndio maana wakati muda uliopita tumeimba tenzi moja nasema hii ya 49, nasema kwamba nitwae hivi nilivyo.
Amen Baba.
Anasema mwaga damu yako, anasema hapana.
Amen. Amen.
Kwa watu wa Mungu, eneo ambalo watu wengine wanatumia vibaya, sisi tutatafuta kwamba Mungu atusaidie kwa neema yake, kwa uwezo wake, na sisi hilo eneo tutumie vizuri.
Kweli Baba, kweli. Amen. Amen, amen.
Nadhani ishia hapo tu.